Habari za Afrika zinaletwa kwenu na Vodacom.
Fans wangu ni watu wangu, asikwambie mtu. Daily lazima niwe karibu na watu wangu, wanangu, kuwa karibu na mama yangu na hata wadau wangu. And of course my baby.
Kabla kupanda kwenye stage wanafanya sala, napiga marafiki kuweka upendo imara.
So, we are ready.
Oh, nampigia mwanangu latilala.
Bye, Annie.
Kuwa karibu na watu wangu dakika 10 tu niko nao hewani saa moja zima bure daily. Vodacom yangu imeweka karibu na watu wangu.
Kujiunga na Ongea Daily, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Hello Tanzania.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Na mtazamaji wa Channel 10, sasa ni habari za Afrika. Wananchi wa Senegal wapiga kura ya maoni leo inayolenga kuhusu mageuzi ya katiba ikiwemo kupunguza muhula wa urais. Rais Macky Sall amechaguliwa mwaka 2012 wakati akiahidi kupunguza muhula wa urais kutoka miaka 7 hadi 5. Mtangulizi wake Abdoulaye Wade amekiri kushindwa baada ya kulitumbukiza taifa hilo katika mgogoro baada ya majaribio yenye utata ya kugombea muhula wa tatu. Mnamo Machi mwaka jana, Sall aliahidi kupunguza muhula wake mwenyewe ili kuwa mfano barani Afrika ambapo viongozi wengine wengi hubakia madarakani baada ya mihula yao kukamilika. Lakini mahakama ya juu zaidi Senegal ilipanga pendekezo hilo Februari mwaka huu na kutoa nafasi ya kuandaliwa kura ya maoni ambayo ikiwa itapitishwa itayawezesha mageuzi hayo kutekelezwa baada ya Sall kuondoka madarakani mwaka 2019. Vyama vya upinzani na mashirika kadhaa ya kiraia yanawataka wa Senegal kupiga kura ya hapana, wakisema Sall alikiuka ahadi yake ya kuondoka madarakani. Na muungano wa upinzani nchini Niger umesema utasusia duru ya pili ya uchaguzi, ukisema ni wa kilaghai na kuwataka wafuasi wake wasipige kura, hali itakayompa fursa Rais Mahmoud Issoufou kushinda muhula wa pili. Muungano wa vyama hivyo vinavyomuunga mkono Issoufou umeelezea hatua ya upinzani kususia uchaguzi kuwa ni upuuzi na kuwataka wana Niger wote kujitokeza na kupiga kura. Issoufou, mshirika wa nchi za magharibi kuhusu suala la usalama katika kanda ya Afrika Magharibi, alishinda kwa urahisi duru ya kwanza mwezi uliopita kupata asilimia 48 ya kura, lakini hakupata wingi wa kura za kumpa ushindi unaohitajika wa moja kwa moja. Mpinzani wake Hama Amadou aliyekuwa wa pili kwa asilimia 18 ya kura alifungwa jela Novemba mwaka jana kuhusiana na kashfa ya biashara haramu ya watoto. Amadou anayesisitiza hana hatia na kwamba anakandamizwa kisiasa atasafirishwa kutoka nchini humo mapema wiki hii kwa ajili ya kwenda kupata matibabu kutokana na matatizo ya kiafya yanayomkabili. Mtazamaji wa Channel 10, mwisho wa habari za Afrika. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tu mwandishi wetu atatuletea habari za kimataifa.
Habari za Afrika zimeletwa kwenu na Vodacom.
Fans wangu ni watu wangu, asikwambie mtu. Daily lazima niwe karibu na watu wangu, wanangu, kuwa karibu na mama yangu na hata wadau wangu. And of course my baby.
Kabla kupanda kwenye stage wanafanya sala, napiga marafiki kuweka upendo imara.
So, we are ready.
Oh, nampigia mwanangu latilala.
Bye, Annie.
Kuwa karibu na watu wangu dakika 10 tu niko nao hewani saa moja zima bure daily. Vodacom yangu imeweka karibu na watu wangu.
Kujiunga na Ongea Daily, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Hello Tanzania.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.